Nishamsimamia Young D.
Na uliinvest kama shilingi ngapi kama unakumbuka?
Hela nyingi, karibia milioni 13. Nay, ugomvi wetu mkubwa na Nay ilikuwa ni mambo ya show. Ile mimi niliandaa show kabla ya hii hapa mkoani. Afu Nay akuja, ndo ugomvi wetu mkubwa ulikuwa huo. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuniambia tu kwamba mzee wangu kuna changamoto hii na hii na hii na hii, naomba nikwambie ili mimi nisiendelee
Promo na nini?
na process. Tulikuwa pale ukumbini nje, watu mpaka wakataka kupiga gari nini nini, yani hivyo vitu, yani vurugu ilitokea kubwa pale kidogo. Mimi ujue kwenye maisha huwa naamini kitu kimoja. Kitu chochote kija kirahisi kinaondoka kirahisi. Huwezi kukubali kitu ambacho umekiasa muda mrefu kikaondoka kirahisi. Kwanza hata Mungu huwa anasimama na watu ambao wanakubali kupitia magumu. Unajua mziki uko hivi, usipopata pesa unaondoka kichaa. Sasa mimi siwezi kuondoka kichaa mzee kwenye mziki wangu. Sio mbaya kuonyesha watu umefanikiwa kwa sababu ya kuwa inspire, lakini usiwaonyeshe kama unawanyoosha. Mimi kwa upande wangu sitaki kupitia stress ya mapenzi, kwa sababu mimi mapenzi kwanza sina historia nayo nzuri sana. Alafu huyo mwanamke wangu nilikuwa namuaminia sana.
Yo, ni aje, ni vipi? Karibu sana Ayo TV. Mimi naitwa Vido Vidoxi, hapa ni Ayo TV Entertainment. Na siku ya leo bana tuko na mkali mathematician CEO wa muziki kabisa mmoja anaitwa Mr. T Touch kutoka Touch Sound.
Yeah.
Eh bana kaka, karibu sana.
Asante sana.
Happy New Year. Ndio tunauanza mwaka mimi na wewe.
Mwaka umeanza na baraka nyingi sana.
I see, I see.
Yeah.
Hongera, naona kwenye maisha yako ya muziki umeamua kuja na kitu ambacho kitaandika historia.
Kabisa kabisa. Kwa sababu unajua always tupo kwa ajili ya vitu vipya. Yaani ili uishi natakiwa uwe na, ili uishi uhisi kwamba unaishi natakiwa una kitu uwe na vitu vipya. Ndio maana ya maisha. Yeah.
Okay, hongera, tumeona umeandaa jambo tarehe 1.
Yeah.
Kwa nini imekuwa mwezi wa pili? Wengi wanajua mwezi wa pili ni mwezi wa mapenzi, mwezi wa nini, lakini hii imekuwa ni party with touch.
Yeah. Kwanza hii program nilipanga muda mrefu sana. Sana sana. So nilikuwa nakosa gap nzuri ya kuweza kufanya vitu. Na mimi mara nyingi napenda muda ambao umetulia, watu wamerelax, unajua? Unaweza ukafanya kitu kama hiki kwenye miezi ambayo imechangamka, lakini isikupe pia matokeo mazuri kwa sababu ya mpangilio na nini na nini. Kwa hiyo mimi mara nyingi napenda kufanya muda ambao watu wamerelax, lakini pia unawaofa vitu ambavyo vinawashawishi kuungana na wewe kwenye vitu vyako. Moja ya kitu ambacho mimi kinanifavor sana, mwezi wa pili mimi always kwangu unakuwaga ni mwezi wa baraka sana. Sasa sijui kwa sababu ndo mwezi nimezaliwa au na nini nini. Yaani always mwezi wa pili mimi na imani yangu kwamba ni mwezi ambao unakuwa unanifavor vitu vingi sana. Na ndio maana nimeamua pia kufanya hichi kitu.
Okay.
Yeah.
Na inakuja mwezi wa pili tarehe 1, siku ambayo wengi wanakuwa wametoka ndo kumalizana Januari nini.
Yeah.
Kama walikuwa na madeni vimeo wameshaanza kujilipa lipa.
Yeah. Yeah. Kwa mwezi wa pili sidhani kama hali inakuwa mbaya sana. Tofauti. Unajua ingekuwa pa tarehe 2 labda mwezi wa kwanza au tarehe 5 mwezi wa kwanza, hakuna mtu anataka kusikia hicho kitu kwa sababu pale watu wanakuwa kwenye viulizo vya mambo mengi sana. Yaani awe na pesa asiwe na pesa. Ndo mipango ya mwaka inaanza. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa. Na kabla tujaendelea na issue ya Party with Touch, turudi kwenye historia ya Touch, lifestyle ya Touch.
Yeah. Yeah.
Unajua Touch siku hizi umekuwa unaandika sana.
Yeah.
Unajua unaandika sana mtandaoni.
Yeah, yeah.
Na saa nyingine nimekuwa mimi nazichukua na zikoti kulingana na vile ukaandika.
Yeah, yeah.
Unakumbuka mwaka 2022 ushaku andikaga kitu ambacho ngoja nitakusomea hapa na wewe pia utakumbuka, ambacho hiki kitafsiri kwa miaka ya hivi karibuni unaweza ukahisi kwamba labda kuna kitu ambacho wewe ulikuwa ukikipitia.
Okay. Okay. Yeah. Yeah.
Uliandikaga hivi: muda ambao mashavu hayaji kwenye maisha yako sio muda wa kupagawa, ni muda wa kujipanga vizuri na kujua nini ukirekebishe ili ukae sawa.
Yeah. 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 Yeah.
Ukipagawa unakuwa kama unaondoka na maji, mambo yakienda kombo usiende nayo.
Yeah.
Usikubali kuwa sehemu ya kombo.
Yeah. Hiyo mara nyingi inawatokea watu wengi sana. Especially mimi mwenyewe inanitokea. Unajua ups and down kwenye maisha ni nyingi ili uweze kufika kileleni. Mtu anayesafiri kwenda mbali ndo anayekutana na vikwazo vingi. Mtu anayetoka hapa Labda Mikocheni kwenda Sinza, hawezi kukutana na vikwazo vingi kama mtu ambaye anatoka labda hapa anaenda Mwanza, sijui unanielewa. Kwa hiyo mtu anayeenda mbali siku zote anakutana na vikwazo vingi. Ndio maana hiyo sasa nikiileta kwenye maisha, mtu mwenye mawazo makubwa siku zote mpaka afikie yale mawazo yake atakuwa amepitia vitu vingi sana sana sana. Na ndio maana watu wanakuwa na experience. Huwezi kukuta tu mtu kafanikiwa akawa hana experience. Kwa kuna vitu vingi, si unajua kuna mtu anaweza akakuona tu hivi akajua ni mtu wa design fulani, ni mtu wa design fulani, mtu wa design fulani. Kwa hiyo hizo ups and downs ndo zinasababisha watu wanapitia hiyo experience na kuwa mamaster, yani akiona kitu anaweza. Sasa tukija kwenye hiyo caption, pindi unapopitia mambo magumu, ukijilesi ukachanganyikiwa, yale mambo yatazidi kuharibika zaidi, hayatajitengeneza. Ukipitia mambo magumu ukatuliza akili na kujua, ndio maana wanakuambia kuna muda kwenye maisha inatakiwa sometimes upate muda wa kukaa peke yako. Sio kila muda unaongea na watu, utakosa muda wa kutafakari wewe vitu vyako vinaendaje na nini, unaelewa? Kwa hiyo unatakiwa unapopitia wakati mgumu uwe ndo muda mzuri wa wewe kujipanga na mambo yako au kuangalia step ambazo umezikosea ili uzirekebishe kwa ndo experience yenyewe. Hakuna mtu amefika tu bila kupitia hizo quarrels 1 2 3 4 5, kwa sababu changamoto ndo zinatujenga. Ndo maana yangu kubwa. Yeah.
Watu walihisi labda una face kitu unakipitia muziki wakahisi unashuka labda na nini, ndio maana ukaandika hivi.
Okay. Mimi watu labda hawajui, moja ya kitu ambacho mimi hakinichanganyi kabisa ni mziki. Sijachagua kuchanganyikiwa na mziki kwa sababu naujua mziki very well. Hakuna kitu sikijui kwenye huu mziki, na ni kitu ambacho nilipitia kukisoma kwa muda mrefu. Unajua mimi nimeingia kwenye game nikiwa naanza kujulikana na miaka 18, 19 kama sikosei.
Bado mdogo.
Bado mdogo. Kwa hiyo nilipitia vitu vingi mpaka kugombana na watu na nini na nini. Ikanipa experience moja ya hatari. Ndio maana kitu chochote kinachotokea kwenye mziki mimi huwa hakinichanganya. Ndio kwanza kinanitengenezea ustrong na kujua mimi napenyea wapi. Yaani mimi niko hivyo. So sometimes kweli kitu ambacho unakipenda kinaweza kikakuchallenge pia. Labda unaweza kawa unafanya kazi na watu lakini usipate matokeo yale ambayo wewe ulikuwa unayapanga na nini na nini. Lakini ndo mwanzo mzuri wa kujua kwamba okay, kumbe naweza kudili na mtu hivi, naweza kudili na mtu hivi, naweza kudili na mtu hivi, afu ikawa hivi. Basi huyu next time tutafanya hivi, tutafanya hivi. Experience ndo naipata. Sasa unajua kwa mfano umeona sisi career yetu ya production, producers wengi wanachanganyikiwa bado wakiwa bado wadogo sana. Mtu ametengeneza nyimbo mbili tatu kashachanganyikiwa. Unanielewa? Kwa sababu ya jinsi industry yetu ilivyokaa. Kuna mtu mwingine yeye anapoingia anafikiria kufanikiwa moja kwa moja, kitu ambacho kinaweza kikawa rahisi au kisiwe rahisi pia. Kwa hiyo mtu anaweka mategemeo makubwa kwenye uhalisia fulani mdogo. Ndo pale unapokuta yani imagine labda unajua utapiga deal fulani utatengeneza milioni 100, alafu kwenye ile deal ukapata milioni 2. Umenielewa? Kwa mtu ambaye anajipanga huwa anataka kujua wapi kakosea. Kwa mtu ambaye amekurupuka, hiyo kitu inamchanganya na ndo anaondoka moja kwa moja. Yeah.
Kitu ambacho wewe hujawahi, yani hujai muziki hujawahi kuvuruga.
Hata kidogo.
Oh.
Yaani zamani kuna kitu kimoja nilipitia mimi nakumbuka nishaikuwa na ugomvi na baadhi ya wasanii mpaka iko kwenye medias nini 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 nini. Lakini kuna muda nilifika nikakaa mwenyewe nikasema mimi nimesamehe kila kitu. Yaani niliongea mimi na nafsi yangu. Nimesamehe kila kitu, naanza upya. Unajua mimi hata kitendo cha kufungua ile Touch Sound nilipitia wakati mgumu sana, watu walikuwa hawaelewi. Mpaka kuja kufungua ile studio. Nilipitia wakati fulani mgumu mgumu mgumu, lakini mimi nimekuja ku experience wakati mgumu mimi siuogopi, kwa sababu wakati mgumu ndo unaleta wakati mzuri siku zote. Kwa hiyo mimi nikipitiaga magumu, wewe unagi sometimes ukiwa hauna pesa kwa muda ndio ujue utakuja kupata pesa.
Sasa watu wengi wanaishiaga pale kwenye wakati mgumu kwa kuchanganyikiwa. Hiyo mi siruhusu kabisa kwenye maisha. Na kweli huwa vitu vinanipiga sometimes kweli, lakini siruhusu kabisa kwenye maisha.
Umeongelesha kupitia magumu, labda kwa kushare, mwingine anajiuliza producer anapitia magumu gani?
Yeah.
Mbona yeye ndo mwenye studio, yeye ndo anabaki na mziki wa msanii, kama ni hela si asemi sikupi mziki wako mpaka unipe.
Ah, yeah. Yeah.
Matatizo gani hasa ambayo umekuwa ukiyaface?
Moja ya kitu unajua unapofanya kazi yoyote ili ufanikiwe, hautakiwi kuchukua maamuzi ya juu ya hasira na nini, unatakiwa kuwa smart, humble. Unajua biashara ambayo unaifanya wewe, ukiuza ndizi hapo, usitegemee ukimnyima mtu ndizi atakosa ndizi sehemu nyingine, atapata sehemu nyingine.
Sure. Sure.
Ndio maana mimi nishawahi kuandika naambia, wewe ukinyima chakula usitegemee kama kuna watu watakaa njaa. Usitegemee kama watu watakaa njaa, watu watatafuta chakula, watakula. Unanielewa? Kwa hiyo unatakiwa uplay smart. Unajua? Yaani kwa sababu sifa mbaya inaenea kiurahisi zaidi kuliko sifa nzuri. Leo hii unaweza ukafanya kitu cha muhimu sana na cha msingi, lakini watu wasizingatie. Lakini ukafanya ujinga, watu as you can see kuna watu wengi tu wamekuwa maarufu na nini kwa sababu ya ujinga, lakini kuna watu wanafanya vitu smart na nini na hawawi kwenye hizo nafasi. Watu wanapata endorsement, madili makubwa kwa sababu tu ya kujichetua na nini. Kwa hiyo kwenye kufanya huu mziki kuna mambo mengi, lakini kitu cha kwanza kwenye kazi yote ili ufanikiwe tu unatakiwa kuwa humble. Usichukue maamuzi ya hasira, wala hayatakusaidia. Watu wengi waliochukua maamuzi ya hasira hasa kwenye huu mziki, wengi wameondoka.
Okay.
Yeah.
So kwenye hizo kuziface zilikuwa ni matatizo gani sana sana hasa ni ambao ulikuwa unakutana nayo? Ni wasanii wanakudhulumu hela, studio inakuwa inashindwa kupay bills ama vipi?
Studio yangu mimi haijawahi kushindwa kupay bills, lakini yale mategemeo yanakuwa hayapo kama vile ambavyo wewe ulikuwa, yani ulivyokuwa unafikiria na jinsi inavyokuja kutokea inakuwa ni vitu viwili tofauti. Unaona kwa mfano hii Party with Touch itakiwa iwe imeshaanza kufanyika labda tuseme 2020, lakini vitu ambavyo unavipitia vikwazo, kujua unaona hapa Stoboi, unaweka timing hii, unaona timing hii Stoboi timing hii, lakini yote ni kwa sababu ya kutokuwa na mpangilio mzuri wa kikazi. Ndio narudi pale pale. Hiyo nao pia ni changamoto, kwa sababu kama huwezi kufanya kitu kwa muda ambao inatakiwa ukifanye, ni changamoto. Na mimi uzuri vitu vyangu vingi sipendi kubahatisha kufanya. Napenda nikifanya kitu nikifanye kwenye level kubwa. So changamoto ambazo nilikuwa nazipitia kwa wakati huo ni kutokujua mipango yangu niiweke vipi, nidili na wasanii vipi, nidili na management yangu vipi. Unajua mishamsimamia ya Young D, nishamsimamia Young D.
Nakumbuka.
Hiyo yote unajua ni pesa. Sio, unanielewa? Watu wanashindwa kuelewa. Watu wanaweza wakaona kama msanii ana shoot video, msanii anavaa vizuri, msanii hiyo yote ni pesa inatoka. Lakini pia usipokuwa makini unaweza ukashangaa isiingie mfukoni kwako.
Haikurudi pesa ambayo uliwekezaga kwa Young D
So sema haikurudi, lakini hakukuwa na mpangilio mzuri ya kutengenezea mazingira ile hela ikarudi.
wa kuitengenezea mazingira hela ikarudi.
Na ndio maana nakwambia, kwa sababu nilishapitia kitu kama hicho, siwezi kupitia tena kwa sababu hiyo ni experience tayari.
Na uliinvest kama shilingi ngapi kama unakumbuka?
Hela nyingi, karibia milioni 13. Yaani unaona project tu ile
Na ulikuwa unafanya project ngapi hapo? Milioni 13 kwenye project ngapi?
tulifanya project kama 4 ambazo nyingine zilikuwa zimeshutiwa hazikutoka.
Okay, ambayo ilitoka ni ipi na ipi?
Ilitoka nadhani Bongo Bahati Mbaya, Kiutani Utani na ile Noma Kweli.
Okay, ni ngoma ambazo umezitaja zimeamsha sana.
Yeah.
Nikiongelea Bongo Bahati Mbaya ilikuwa bonge moja hit.
Kwa mfano unaona investment ya Bongo Bahati Mbaya ni karibia milioni 6 au 7 mpaka kufikia pale project unavyohisi.
Haikufa na ukupata. Na kwa hiyo mipango ambayo ikukaa vizuri ukupata hata nusu ile hela.
Kwa hiyo ilikuwa inapatikana, ndio maana nakwambia kuna mpangilio haukuwa mzuri juu ya kumanage namna ya kurudisha pesa. Sijui unanielewa? Na ndio maana nakwambia hiyo tayari mimi kwangu ni experience nikidili na mtu mwingine. Kwa mfano sasa hivi nataka kusimamia wasanii wachanga. Umenielewa? Ina maana Kwa experience niliyopitia haiwezi kutokea tena kile kitu kikajirudia.
Ikajirudia. Okay.
Na mimi upande wangu kwenye swala si mlaumu Young D, ila ibidi nijilaumu mwenyewe kutokana na management niliyoiweka, sio Young D.
Okay.
Yeah.
Na Young D ikoje mpaka sasa hivi uhusiano wenu?
Tuko sawa sana. Tuko sawa sana.
Japo kipindi kile haikuishaga vizuri.
Mimi unajua watu wengi hawaelewi. Mimi na Young D hatukuwa na ugomvi wala hatukuwahi kugombana. Ila mimi na management yangu ndo tuligombana.
Kwa wao wakachagua ondoke na Young D.
Young D nikamwambia tu wewe kaa kando, huu ugomvi acha mimi niumalize. So kama unahitaji kuendelea kufanya kazi zako hapa utakuwa unafanya kama kawaida, mimi ngoja ni deal na yeah.
Na Nay wa Mitego ilikuwaje? Kwa sababu ya Nay nafikiri ndio ilipata nafasi kubwa sana.
Nay ama Nay ilikuwa
Ukweli wa kweli, kwa sababu wengine wanahisi ni issue za kimaslahi. Kwamba ulikuwa unafanya kazi nyingi kwa Nay lakini ulikuwa huna chochote ambacho unapata ambacho kinakunufaisha.
okay. Nay, ugomvi wetu mkubwa na Nay ilikuwa ni mambo ya show. Unajua kipindi kile mimi niliandaa show kabla ya hii hapa mkoani. Afu Nay akuja, ndo ugomvi wetu mkubwa ulikuwa huo. Kwa sababu pale mimi nilicholeka kinamna fulani. Yaani nilijisikia vibaya, kwa nini mimi nishindwe kumudu mtu ambaye anakaa naye kila siku. Kwa hiyo hicho kitu kilinichanganya kiukweli.
Na ilikuwa show mkoa gani?
Kwetu Songea.
Songea.
Haya.
Na ukasema Nay anakuja.
Yeah.
Nay anapiga simu wapi?
Hakuja kabisa yani. Alafu kitu kibaya ni kwamba alinidanganya. Bwana niko njiani tunakuja. Yaani hapo nakaribia kama dakika 45 nitakuwa niko town tayari. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuniambia tu kwamba mzee wangu kuna changamoto hii na hii na hii na hii, naomba nikwambie ili mimi nisiendelee
Promo na nini?
na process zile. Angesema labda asubuhi ningejua, kwa sababu pale nje ukumbini watu walikuwa wameshajaa tayari wakati anasema anakuja. So kilichonichanganya kwanza, hela yangu naiona, unanielewa? Alafu yeye tu akionekana ina maana mimi napata hela, asipoonekana ile hela yote inapepea. Kumbuka hapo kuna maandalizi na nini nini, inakula hela pia. Alafu kule ni mkoani, si unajua? Kwa hiyo yani lazima tu kuna mkwanja fulani tutatoka. Yeah.
Kwa Nay mwanangu akakupanga nini? Watu ikawaje sasa?
Watu mpaka tulikuwa pale ukumbini nje, watu mpaka wakataka kupiga gari nini nini, yani hivyo vitu, yani vurugu ilitokea kubwa pale kidogo. Kwa hiyo alafu mimi nilienda na Billnass sasa. Wakati huo Billnass alikuwa hana nguvu sana. Umenielewa? Kwa hiyo Billnass nikamwambia tunafanyaje, akaniambia tufanye tu show, nikamwambia relax mzee wangu. Billnass hapa ana ligi ndogo tu. Ana ngoma nyingine. Kwa hiyo watu walikuwa wanamhitaji zaidi Nay. Ingekuwa sasa hivi unapiga, lakini kwa kipindi kile Billnass alikuwa bado mdogo. Asingeweza kumudu kile alafu pia mkoani, yani useme unampeleka msanii alafu aonekane, yani labda unasema naenda na Billnass na Nay, alafu unafika kule anapanda tu msanii mmoja, inakuwa vita kubwa. Unaweza kuingiza damage kubwa sana. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi umtulize Billnass, ukawapangaje sasa watu?
Mimi pale nilichimba tu. Nilichimba kwenye mazingira ya kutatanisha, kwa sababu mimi nilipanda kwenye gari ambayo watu hawakujua kama mimi nipo mule.
Hawaijui.
Kwa hiyo nikatoka. Kwa hiyo gari tuliyoenda nayo pale, waliokuwa wanaijua wakataka kuleta hapo, lakini walivyochungulia wakaona mimi sipo mule. Ndo maana wakafanya. Lakini kuna watu waling'oa vitasa na nini nini.
Ilikuharibia kule nyumbani kwenu uaminiki tena?
Hiyo changamoto mara nyingi inatokea. Zamani unajua kuna watu washapiga show nyimbo sio zao zamani.
Kipindi kile watu walikuwa waonekanaje?
Kwa mfano kuna msanii alikuwa anaitwa JI. Sisi kwetu kule Songea washakuja JI zaidi ya watano.
Na anapiga show.
Na sasa unajua msanii kipindi hicho anaiti video ana watu wanatembelea upepo. Kwa mimi kule nyumbani imani yao bado naamini ipo juu sana juu yangu. Haikuniharibia kwa sababu pia nilichambua vizuri na kuielezea ni nini kimetokea.
Na hasara ulipata kama shilingi ngapi?
Kwa kipindi kile maandalizi ilikuwa kama milioni 3 na hivi kuandaa nini nini nini.
Na kukupata shilingi 10.
Tulikubaliana, baadaye tulikuja tukakaa tukaongea, lakini vitu viliisha hivyo juu juu. Kwa sababu mimi moyo wangu pia ukuridhika na nini nini, hasira na nini nini, kwa hiyo yani sikumbuki tu hata kama tulilipana, sijui ilikuwaje ilikuwaje, ndo mimi moja kwa moja nikatoka kuanzisha Touch Sound.
Kaandisha Touch Sound.
Yeah.
Watu hawaja kumbe ni issue za malipo. Kumbe issue ni show.
Sasa unajua si ni mafaita mzee wangu.
Eh.
Unajua hizi ni riski. Unapotoka unaenda mkoani, mnaendesha magari usiku kucha na nini, kuna maajali, kuna nini nini. Kwa hiyo hata wewe, hata yeye mwenyewe pia ikitokea kama mtu anashindwa kuthamini ile nguvu ambayo unaiweka inakuwa ni ngumu sana.
Unaiweka.
Yeah.
Kwenye hilo nikuulize, unapofanya production yako, Touch anaona asilimia ngapi kwenye muziki anaotengeneza yeye? Kwa sababu hapo ndipo ambapo baadhi ya maproducer wanakuja kulalamika baadaye, nimetengeneza hits 10 lakini ukiangalia maisha yake na zile hits hayaendani.
Haziendani, yeah. Mimi kiukweli na utaratibu wangu, na ndio maana kuna baadhi ya watu nilipobadilisha utaratibu wangu walikuwa kama hawauelewi. Kwa mfano hakuna msanii anakuwaga yuko faster kukubaliana na maamuzi kama yule nani Jinako. Jinako alikuja studio tukamtengenezea nyimbo moja inaitwa Gusanisha, lakini yani yeye ndo msanii wa kwanza kukubali kufuata utaratibu wangu mimi, sijui unanielewa. Nakumbuka kipindi kile alikuja pia Mwana FA nilimtengenezea Goji, lakini Mwana FA alilipia hela nyingi, umenielewa? Na baadhi ya vitu vidogo tukakubaliana na nini nini nini, lakini wasanii wengi ni wagumu unajua kwa mfano ukimwambia msanii kwenye hela yako ya digital, msanii wa kibongo kwenye hela yako ya digital na mimi nataka asilimia, mtagombana.
Asilimia.
Hiyo ni vita kubwa, kwa sababu unakuta wapo wasanii kweli wanafanya vizuri digital, unakuta mtu anaingiza mpaka milioni 200, 250. Kweli 250 ikitoka ile pa, labda producer asilimia 50 atakiwa apate, labda akupe milioni 100 na hiyo vita kwa msanii wa bongo ni kubwa sana. Na kiukweli producers tunatakiwa kutumia nguvu kubwa sana kuelekeza hawa watu namna jinsi mambo yanavyofanyika, lakini haitakiwi iende kwa hasira, iende mdogo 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 mpaka watu watakuja, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo zamani walikuwa wanavikataa na sasa hivi wanavikubali, lakini wengi wanaendeshwa na mfumo jinsi ulivyo. Unakumbuka zamani, yani wasanii wengi wa bongo ni watu wa kuiga sana vitu. Akiona mtu fulani kafanikiwa na kitu fulani, ujue mwingine atafanya, mwingine atafanya. Ndio maana bongo ikiiti nyimbo moja inazalisha nyimbo 20, 30. Umeelewa? Kwa sababu wasanii wengi ni waoga na biashara zao. Unaona kwa mfano nyimbo kama za Amapiano, ikitokea Amapiano haifanyi vizuri, kila msanii ataacha.
Hata dis.
Umeelewa? Hiki kitu kimepita wakati kuna muda kuna watu wanafanya mapiano na kuna watu hawafanyi hizo mapiano na wanapata hits vile vile. Umeelewa? Na wanapata hits kubwa kuliko hata watu wa amapiano. Kwa hiyo bongo kuna kwenye swala la artist kuna uoga juu ya kutaka biashara zao ziende haraka kama hapo. Sasa mimi ujue kwenye maisha huwa naamini kitu kimoja. Kitu chochote kija kirahisi kinaondoka kirahisi. Huwezi kukubali kitu ambacho umekiasa muda mrefu kikaondoka kirahisi. Kwanza hata Mungu huwa anasimama na watu ambao wanakubali kupitia magumu. Kwa hiyo watu wasipende biashara haraka haraka. Na ndio maana unakuta kuna wasanii, kuna msanii unaweza kumsikia kwa muda fulani akavuma afu akapotea, ukaiza ukapotea potea vipi huyu?
Sasa bwana vipi?
Mbona yani unajua zile kwa sababu ya hizo kufatafata maupepo na nini. Watu wanatakiwa waimbe feelings, kitu ambacho unakifikiria. Kwanza kuna mtu anaimba mziki ambao sio wa kwake mpaka anatoa boko. Sio, unaelewa? Yani anafanya kitu kwa sababu kina trend, sio kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wake.
Okay. Sawa, kwa hiyo katika hao wasanii wote ina maana ni Jinako, labda Mwana FA, wewe huna haki miliki kwenye muziki wa wasanii.
No, Wengi nisidanganye, wengi sijafanya nao nani, na ndio maana hata
Kwa unataka ulipwe keshi, mkishalipana mmemalizana.
pia sababu sitaki ugomvi, lakini ujue kwenye kulipa utatoboka. Yaani ujue utatoboka vizuri, kwa sababu mimi pia natengeneza mazingira yangu ambayo sitaki kesho kuja kumlaumu mtu. Yaani moja ya kitu mimi nimekikataa. Unajua mziki uko hivi, usipopata pesa unaondoka kichaa. Sasa mimi siwezi kuondoka kichaa mzee kwenye mziki wangu. Yaani hiyo ni kitu ambayo yani I say nitapigana kufa kupona. Yeah.
Okay.
Yeah. Sijachagua kuchanganyikiwa. Yeah.
Na una price zako, yani production. Sababu leo kuna maproducer wengine waliwahi kuandika wakasema, mimi bila dola 5,000 sijui sifanyi production, bila dola 100.
Mimi sitaji price. Mtu akija tutakubaliana. Sitajagi price kwenye medias. Lakini mtu akija tunafanya biashara vizuri kabisa na tu.
Ulikuwa unafanya muziki wewe pia kama msanii, tuseme una ngoma zako, ipi umeona inalipa vizuri zaidi?
Yeah. Yeah. Yeah.
Kukaa kuachia watoto wafanye production au uimbe ama ufanye both?
Kwanza mimi hivyo vitu navifanyaga tu kimizuka. Watu wanatakiwa waelewe, hadi sio kama na ndio maana hata mimi huwezi kunikuta labda niko sijui wapi na push hivyo nafanya nini nini. Yaani sifanyi kama ninavyofanya production. Nafanya tu kama inatokea napata hiyo vibe nafanya. So biashara kubwa ambayo mimi naitegemea.
Okay.
Yeah.
Na katika wasanii wengi ambao unafanya nao kazi, tuongelee wewe ishi na Darasa, sababu Darasa ni mtu wako wa karibu sana.
Yeah.
Darasa analalamikiwa hana simu, hatumii simu, Darasa haonekani, Darasa hivi. Na kuna kipindi alipiga hela nyingi sana na bado ikawa haijulikani yuko wapi. Ukweli na uhalisia ukoje wewe akiwa kama rafiki yako?
Okay. Darasa ni naweza sema ni mtu ambaye anapenda kuishi tofauti sana. Na ndio maana yeye kajiwekea utaratibu kwamba ukimtafuta kibiashara utampata. Ukimtafuta kimizuka yeye kikawaida hauna mchongo wote kumpata ni ngumu. Na ndio maana yeye simu zake, unajua unaweza ukawa unapigiwa simu mwezi mzima lakini hakuna simu yoyote ya maana. Uko wapi? Njoo huku, kuna hiki, kuna hiki. Alafu kuna mtu kwa wiki anapigiwa labda simu mbili lakini zina maana.
Sina maana.
Kwa hiyo Darasa ni mtu ambaye, kwa sababu unajua msanii akiwa na hit au msanii tu akiwa mkubwa anasumbuliwa na watu wengi. Nadhani hicho ndio kitu ambacho yeye kakigundua. Sasa sometimes unaweza ukaziingia ratiba ambazo hazikuwa kwenye mipangilio yako. Na ndio maana management kwa wasanii wengi sana zinahitajika. Wasanii wengi sana wanatumika sehemu ambazo sio za kibiashara. Sio, unanielewa?
Kusapoti vipi hairuhusiwi?
Inaruhusiwa, lakini ndo narudi pale pale. Yaani unaweza
Mfano tungesema Darasa afanye production na wewe, lakini wewe unamhitaji kwenye show yako, lakini wewe ni producer na nini, ilitakiwa ukimpigia simu umlipe.
okay. Okay. Kwanza hiyo kuliweka hilo clear. Mimi kuna kwenye show yangu kuna wasanii pale wapo na sijawahi kuwafanyia kazi yoyote. Inategemeana sasa wewe mahusiano yako wewe na watu. Moja ya kitu mimi ambacho nimejifunza kwenye issue yangu ni love.
Upendo.
Love inatengeneza vitu vingi. Kwa sababu kuna mtu mwingine unamcheki wewe inakuwaje? Kuna kitu hiki nafanya hivi na hivi, anaweza kukupa tu utaratibu wako mdogo, labda bro hamna shida, lakini mcheki meneja wangu na nini nini, unajua. Lakini ukiwa mtu kavu, watu wanakupotezea tu. Kwa hiyo love, mimi nadhani kwenye industry mimi ndo mtu ambaye naishi nacheka sana na watu wengi. Mimi nacheka na kuna mtu anaweza kwa mfano kwenye show Dayo yupo, lakini hajawahi kuniona mimi na Dayo tukifanya kazi, labda Kusa yupo pale. Hajawahi kuona mimi na Kusa tunafanya kazi, Kontawa, sijui nani, unanielewa? Lakini hao ni watu wote ambao tunaishi maisha yale ya kila siku kwenye sanaa tunakutana ni. Kwa hiyo mtu anaweza kukusoma wewe namna ulivyo, wewe unaweza kumsoma yeye namna alivyo, lakini kitu nilichojifunza kuishi vizuri na kila generation inayokuja pia inakufavor wewe mkubwa kuendelea kuwa mkubwa.
Sawa.
Kuna watu wakiona new generation wamekuja kuharibu biashara, wakati new generation, yani wewe, mimi ninavyoishi sitaki tu watu wajifunze kupitia kwangu, mimi pia najifunza kupitia wadogo. Na ndo kuna watu wana damu mpya, damu changa. Ukichukua pia mawazo yako ukaweka na Experience yako unaondoka. Yeah.
Sahihi. Safi. Na kwa maana hiyo wengi tutakaona kwenye show, wengine wataperform na wengine hawataperform, si ndio? Ama
Pale hakuna mtu ambaye hato perform.
wote wataperform.
Watu wote wataperform. Wote waliowaona pale kwenye zile wana perform.
Tarehe 1 mwezi wa pili, kesho kutwa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Inaenda mikoani ama itakuwa inafanyika kila mwaka ama itakuwaje?
Ai, mikoani lazima iende. Mikoani lazima iende, na niko na mipango fulani mizuri sana sana sana. Lakini nitaangalia namna ya kuifanya mikoani, yani iwe kuna kautofauti fulani. Lakini mikoani lazima iende. Sababu yani hii ni programu endelevu, ni programu yangu ambayo yani ndoto zangu toka naanza mziki. Nilikuwa nasema mimi ndo producer pekee, haijalishi labda inawezekana kuna watu walishawahi kufanya nyuma, lakini lazima niwe na kitu changu ambacho kila baada ya muda nakifanya.
Sawa.
Ndio hiki hapa.
Okay. Kuna investment nyingine ambazo Mr. T Touch amezifanya ukiachilia mbali hii kwenye muziki na maisha mengine?
Kiukweli mimi na investment nyingine tofauti tofauti, lakini mimi investment zangu ziko tofauti kidogo na mambo ya mjini mjini. Investment zangu mimi ziko huko vijijini.
Nyumbani ambayo inaweza kuwa ni kilimo, mashamba ya nini.
Kilimo, alafu pia dhahabu sometimes.
Unafanya dhahabu. Oh, sikuwahi kujua. Na hiyo unaifanyia wapi?
Chunya.
Chunya. Safi sana.
So unaona kuna muda naendaga Chunya nakaa na nini, naweza kukaa miezi miwili mitatu.
Na unapiga kwa muda gani mambo ya dhahabu?
Muda mrefu, karibia miaka 3.
Katika miaka yote ushakupigaga kilo nyingi kiasi gani?
Sasa mimi biashara yangu naifanya tofauti kidogo. Kuna siku tutakaa nitakuelekeza vizuri namna ambavyo naifanya, sababu nikianza kuelezea hapa kuna process fulani vitu zipite, tutatumia muda mwingi. Yeah.
Okay, lakini ni biashara ambayo umebobea na uko vizuri kabisa.
Sijabobea kwa sababu kuna wakubwa wangu wa hiyo kazi. Lakini kwa sababu yani mimi nimepata bahati ya kupata viongozi wazuri. Yeah. Kwa sababu unajua sio kila mtu anaweza kufanikiwa kwenye kile kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi kitu ninachokifanya ni kidogo, lakini kinachokuja kutokea ni uongozi niliokuwa nao ni mzuri, ndio unanifavor mimi. Yeah. So kwa mimi mwenyewe nisingeweza.
Sawa.
Yeah.
Una hang out sometimes na wasanii. Lifestyle ya Touch ni ipi, especially ukija mjini? Sababu kwa mimi sijawahi kuonyeshwa huyu hapa mke wa Touch, huyu mtoto wake.
Okay. Yeah.
Na Touch jumba lake hili, gari lake lile pale.
Yeah. Yeah.
Wewe lifestyle yako ikoje ukilinganisha na wasanii wengine ambao wengine wanapenda kuyaonesha ili watu wajue kwamba wamefanikiwa kupitia muziki?
Yeah. So mbaya kuonyesha watu umefanikiwa kwa sababu ya kuwa inspire, lakini usiwaonyeshe kama unawanyoosha kwamba wengine hawawezi kupata au na nini, kwa sababu jue life ni kitu ambacho hakitabiriki. Wewe kuna mtu anaweza akapata kitu ambacho wewe umekitafuta labda kwa miaka 10, umenielewa? Lakini baada ya muda kikapotea na wewe pia ukapata. Kwa hiyo hivi ni vitu havitabiriki.
Havitabiri.
Kama ni kuonyesha shofu, hiyo shofu ikusaidie kwa sababu ya biashara. Isiwe tu kuonyesha ili uwaumize watu wengine. Hiyo inaweza kuwa kitu kibaya. Siku ukifeli watakunyoosha.
Okay. Kwa maana hiyo wewe umeoa kwanza, umeoa?
Bado.
Bado.
Yeah.
Ila mtu unaye ambaye
Siwezi kukosa. Mahusiano lazima yawepo. Mi bana, mimi muoga sana. Ndio maana mwanamke wangu watu hawamjui. Sipendi competition. Yaani kuna mtu mwingine anaweza akamtongoza mwanamke wako kwa sababu wewe ni fulani. Hicho kitu mimi sikipendi. Mimi kwa upande wangu sitaki kupitia stress ya mapenzi, kwa sababu mimi mapenzi kwanza sina historia nao nzuri sana.
Yeah.
Mara ya kwanza naingia kwenye mapenzi nikapigwa tukio. Umeelewa?
Msalitiwa.
Tena vibaya. Alafu huyo mwanamke wangu nilikuwa namuaminia sana. Mimi nakumbuka nakuja Dar kuwaso, naongea naye na nini nini, kumbe mtu ana mimba tayari nini, anaolewa. Narudi, yani mimi nimerudi home nakuta mwanamke wangu anaolewa. Ndo mara ya kwanza naingia kwenye mapenzi. Kwa hiyo hivyo vitu vilinifundisha kusitaki swala la kuumia kimapenzi. Kwa hiyo kama itatokea, kwani mbona watu wengi tu ni maarufu watu hawajui watu wao.
No, pole sana.
Naangalia mapenzi yao yanavyodumu. Ujue pia sometimes ile mambo yako kwenye mitandao sana watu wanatia kajicho fulani.
Kale kajicho kale kanaweza kusababisha vitu vikawa sio vizuri.
Ekaeka ikaanza.
Yeah. Kwa hiyo mimi sitaki, yani acha tu nipigane na mafanikio, lakini
Lakini bado kuto kumposti haikugarantii hatocheat. Sababu anaweza asijulikane akacheat huko chini chini.
yani inaweza kawa kumposti ikaongeza ile nini, ikaongeza nguvu ya kumtengenezea yule njia rahisi ya yeye kuponyoka kwenye mikono yako. Bora tupitie hizi changamoto za ndani ndogo ndogo ambazo kila mtu anaweza kuwa anazipitia, lakini kuliko kutengeneza changamoto kubwa ikiwa hujajipanga ujue unafanyaje. Wewe angalia watu wana sasa hivi vitu vinaenda fast. Watu wale wanaoana mtu anakaa miezi 6, unaelewa.
Vitu vimeisha.
Kwa hiyo mimi sitaki hizo kashikashi hizo mimi hapana.
Eka eka. Sawa, Touch akiambiwa taja wasanii watatu ambao wana discipline sana ya kazi, ni nani na nani ambao wanakujia kichwani au wanapenda mkikubaliana mfanye kazi, anafanya on time, ikitakiwa kazi kupromotiwa na promote vizuri, ikitakiwa kukulipa na kulipa vizuri. Yaani issue yote ambayo inahusu ile kazi yake, muziki wake ambao na wewe una collaborate, unaona discipline ipo ya hali ya juu na hana mchezo.
Hilo swali kwangu linaweza kuwa rahisi, lakini pia linaweza kuwa gumu. Kwa sababu
Kwamba wako wengi.
sio wako wengi.
Hamna kabisa hata mmoja.
Hawapo, lakini sio vizuri kuwataja. Nikitaja hawa nisipowataja watu wengine watajisikia vibaya sana. Kwa juu ya hilo
Jibu gumu.
jibu, yani swali rahisi afu ni swali gumu.
Okay. Na Touch na wimbo na Diamond
Diamond nilishawahi kurekodi naye collab nadhani.
ilikuwa ya nani?
Za Nay. Kipindi kile mziki gani nini. Lakini yeye kama yeye sijawahi kufanya naye ile kazi ya mimi na yeye. Kuna kipindi fulani nilishataka kufanya naye kazi, alichukua kuna beat alizipenda nini, lakini ndo kipindi kile mimi pia nimehama kule Seductive na mimi tena Free Nation, vitu vikawa vingi vingi, hatukukutana. Lakini na imani kuna siku tutakaa tutafanya kazi.
Na kutoka kipindi hicho ina maana ni Diamond afiti kwenye beat za Touch ama Touch afiti kwenye mziki wa Diamond? Yaani ambacho kina
Amna, ni hatujapata muda mzuri tu wa kukaa ile tukasema tufanye kazi. Unajua hiyo inatokea. Kwa mfano mimi nishakuwa na plan kufanya kazi. So Diamond tu, kuna wasanii wengi.
Harmonize.
Lakini sijafanya naye.
Harmonize ufanya naye? Alikiba.
Sijafanya naye.
Okay.
Tafanya nao, yani vitu vitaenda kwa wakati sahihi nasema.
Mario.
Nasema Mario nishafanya naye, ila sana sana nyimbo zake nyingi nimezimix mix kama ile na Harmonize ile Naogopa, kuna nyimbo alifanya na Jux pia nimehusika. Yeah.
Okay. Nimekuuliza hiyo kwa sababu huenda watu watakuwa hawafahamu, labda Touch ni mtu wa watu wa kufoka. Watu wa biti ngumu, kupiga yale ma snare.
Hamna.
Nishakusikiaga ni nafikiri Chidi Benz aliwahi kukumention kwamba ni mmoja wa producer wanaokukubali.
Ah, okay.
Ile unaipokeaje na ikionekana kwamba mbona Touch hana wasanii wengi wa kuimba na wasanii wa namna hii?
Nimeshatengeneza nyimbo nyingi za kuimba na zimeiti. Na zimeiti kwa kiwango ambacho sio cha kawaida. Kwa mfano ukizungumzia hata hiyo muziki gani, sio nyimbo ya kuchana. Wale kina Timbulo mimi nishatengenezea nyimbo ya sasa imagine mimi na Timbulo, yani mtu anaweza kirahisi rahisi asi au atafanyaje kazi, lakini nimefanya nyimbo na Baraka Da Prince, nimefanya nyimbo kama hizo za kina Mario, kina nani, na wanaita wanajua ni mtu ambaye pia anapiga hip hop sana na nini nini nini, lakini ni nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana. Yeah.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo mimi sichagui kitu cha kufanya. Sema tu mara nyingi unajua wasanii wao huwa wana ile nikifanya hii nyimbo yangu nifanye na producer gani ndio itakuwa. Kwa mfano mtu sasa hivi akitaka kurekodi nyimbo ya mapiano lazima atamfikiria S2kizzy. Hapa niende kwa S2kizzy ndio nitapata beat. Hawezi kunifikiria mimi haraka kwa sababu hajasikia hiyo sound mimi nikidili nayo sana.
Okay.
Ya, kwa hiyo kila msanii ana machaguo. Ila mimi wasanii wengi wanapenda kuniweka kama huyu mwana hip hop. Ndio maana wana hip hop wengi mimi.
Wanao.
Lakini angalia, unaona nyimbo kama ile ya Darasa ile I Don't Care. Ile ni nyimbo ya hip hop au ni nyimbo ya design gani?
Hii tuiwekeje? Maana muda tunasikia masebene mengi. Na ile ngoma imepigwa live tu. Sasa wewe pale umehusikaje?
Si kupiga vyombo, yani kufanya mpangilio wa mziki mzima.
Okay.
Yaani ni kama una engineer kwamba hiki kikaa hivi, hiki kikaa hivi, hiki kikaa hivi, hapa wewe piga hivi.
Hapa wewe piga hivi, wewe piga hivi. Alafu unafanya mixing. Okay.
Yeah.
Safi, darasa nakuamini sana.
Sana. Sijawahi kumpa nyimbo akairudisha. Nikimwambia nimemaliza, yeye anaitoa hapa.
Na nani ameshakurudisha? Au wewe
Kunakuwa kuna yale makosa labda madogo madogo. Nasikia kama kwenye chorus sauti zipande kidogo, hiyo inatokea kwa kila kazi huwa inatokea. Lakini zamani ndo nilikuwaga narudishiwa sana nyimbo, sijui kwa nini. Bana, hii haijakaa sawa nini, lakini siku hizi si, yani mtu yani nikimwambia mtu nyimbo imeshaisha, yani utamkuta huko Insta tayari ashapiga tizo.
Uko hujakomaa labda.
Yeah.
Na msanii ili afanye kazi na Touch anatakiwa na nini? Either awe mchanga au awe mkubwa. Kibunda, connection.
Mimi kiukweli siamini kwenye pesa haraka. Kiukweli mimi mtu akiwa na kipaji na msupport. Kwa sababu naamini kipaji ndio pesa. Hata hawa kina Billnass ya nani wakati wanaanza kuja kurekodi, sio kama walikuwa wana pesa. Ila tuliwekeza, lakini leo tunakula pesa. Lakini tumeshaumia vya kutosha ile kukesha kila. Sababu unajua product mpaka ishe so mchezo ujue, sio kitu rahisi. Kwa hiyo tushawekeza sana. Kwa hiyo hiyo ni hela, lakini ni hela ambayo inaenda kwa muda kidogo. Kwa hiyo sizingatii sana pesa, lakini nazingatia namna ya kutengeneza biashara kubwa.
Okay.
Yeah.
Na bado unaendelea kusupport vipaji vipya?
Vibaya mno. Tena sasa kwa kipindi hiki ndo noma sasa. Kwa sababu mi pale na producer mwingine ni mchanga, anaitwa Kani Bafu. Kuna wasanii wengine ambao ni wachanga na wanarekodi kila siku. Sio kama wanatoa pesa. Hiyo ni biashara tunaiweka mdogo mdogo mdogo, itakuja
Kwa tuseme tutegemee Touch record label, Touch Sound record label.
itakuwa. Sana sana sana. Na hiyo mbona itakuwa wazi? Yaani mimi nikifungua lebo ni sherehe tena.
Party kama alipati la kesho kutwa.
Yaani ni party. Yaani sina jambo dogo. Sina jambo.
Sasa hii party ya kesho kutwa umeidedicate kwa kitu chochote ama ni sehemu tu ya kitu ambacho nasema mimi kwa sababu nafahamiana na wasanii wengi, nimetengeneza muziki mwingi, kwa nini sina kitu cha kuwa tunapata nao pamoja?
Hii kwa sababu ilishakuwa ni program ya muda mrefu na nilipanga kuwa hii itakuwa ni program endelevu. Ndio maana sikutaka kuifanya kitoto. Ina baraka zote na ina mipangilio yote ya show. Umeelewa? Sema tu niliamua kufanya huu mwezi kama vile nilivyokuelekeza mwanzo, lakini na mipangilio yote ya show, lakini tumeifanya show fulani ya kuwa ya kirafiki. Umeelewa? Yaani unaweza ukapati na msanii ukakaa na msanii VIP au nini nini, yani hivyo. Sio kama unakamia sana kama uko uwanjani vile, napanda fulani sasa kushuka. Mabouncer wameingia wametoa msanii wao, so hivyo ni classic fulani.
Okay. Yaani ni wote VIP. Kiingilio ni shilingi ngapi?
Ni kiingilio ni kuanzia regular 10,000, VIP 30,000, kitaka meza yako mwenyewe pale unatoa 500,000, lakini pia meza inakuwa na vinywaji.
Okay.
Yeah.
Na so far tiketi mauzo yakoje kwa sababu zimebaki siku chache sana?
Mi sijachagua kuuza ticket online, kwa hiyo ticket zote zitauzwa pale pale. Kwa sababu kuna vita vita nyingi naona watu wanazipitia huko online.
Unaogopa kupigwa.
Yeah. Kwa hiyo tutaweka mipango sawa, niko na party with Touch nadhani next time. Lakini hii acha tuuzie ticket pale pale mlangoni. Sasa ni kama ni kitu kigumu, ni rahisi tu.
Yeah. Maliza na watu wako.
Cha kumaliza ni kwamba mipango juu ya kazi zinazokuja iko sawa sana. Yaani kichwa changu ndo kama nimezaliwa leo, kwa hiyo watashuhudia vitu vingi sana. Na napenda kuambia mashabiki wa mziki kwamba enjoyment juu ya mziki wa Touch Sound na vitu vinavyokuja ni vikubwa sana. Hutakiwi kumiss, yani wataenjoy sana. Mimi always niko kusababisha watu wa enjoy, so wakae tayari tu.
Okay.
Yeah.
Bana, tuko tunapiga story na Mr. T Touch kwa machache. Of course ana mengi sana kuongea naye. Kumbuka amefanya kazi na wasanii wengi ambao unawajua wewe maarufu. Na ukitaka kupita pita kwenye page yake utawaona wengi ambao watakuwepo siku ya event ambayo itafanyika tarehe 1 ya mwezi Februari, yani Alhamisi ya wiki hii hapa, ambapo itakuwa pale Warehouse Masaki.
Ambayo ni Alhamisi hii ya. Yeah.
Sisi kazi yetu ni kwenda pale kuonesha wewe ambaye uko nje ya nchi na mikoani, ila pia sio mdamu, sio mbali, unaweza ukaja pia ukaweza kushuhudia show mwenyewe. Kuhusu maisha yake mengine ni private. Kuhusu muziki umesikia kidogo kile ambacho na amekuwa akikifanya karibu kila siku ya maisha yake. Touch ni muziki, ila ameinvest kwenye dhahabu, msimchukulie poa. Bado mimi naitwa Vidox, hapa ni Ayo TV. Cheers.